Kwa majina naitwa Titus Mwirama Virumba, ni mkazi wa mtaa wa Nyibuko, pia ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyibuko. Mimi kwa ujumla ninapenda sana mifugo. Kwa ujumla mimi sijasomea mifugo kwenda chuo, labda chuo cha mifugo au nini, sijasomea. Lakini asili yangu toka utoto wangu, toka wazazi wangu, nimeishi kwenye familia ya mifugo. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana mifugo. Ndio asili yangu nilikotokea. Nimetokea Makete, kijiji cha Ugabwa. Baada ya hapo nikaja hapa mjini, nimehamia hapa mjini, nimeendelea kufuga mifugo. Sasa kwa sasa hivi huyu kondoo ni kwa nini niko naye? Huyu kondoo nilimwagiza mtu mmoja anayeleta kondoo kutoka kwa Wasukuma kwa polini Chunya. Nikamwambia niletee kondoo mwenye mimba au kondoo ambaye ni mdogo kidogo, kwa sababu sikuwa na kondoo dume kwa ajili ya kumpandisha. Kwa bahati nzuri huyu bwana alipata kondoo mwenye mimba na mimba ambayo imeshafika umri wa kuzaa. Alipofika nyumbani, baada ya kunikabidhi huyu kondoo, mamake wa huyu kondoo, akawa asubuhi naamka nikakuta kuna kitoto amezaa. Baada ya kuzaa yule kondoo ilionekana na tatizo la nguvu, akawa ameishiwa nguvu. Kwa hiyo akawa anashindwa kwa sababu ametembea bila kula chakula na nini, akawa ameishiwa nguvu. Kwa uelewa wangu nikahisi kwamba kwa sababu kondo la nyuma alikutoka, nikahisi kwamba labda lile ndio linashindwa, kwa sababu sina utaalamu wowote ule wa kumsaidia ile kondoo. Basi ile kondoo baada ya kufanya utafiti wa kumtafuta daktari, tulivyorudi na daktari tukakuta ameshakufa. Basi kwa jukumu hilo niliamua kumnywesha huyu kondoo maziwa ya ng'ombe. Nimemnywesha maziwa ya ng'ombe kwa muda wa miezi 3. Hivi sasa hivi anafukuzia mwezi wa 4. Kwa hiyo ni yale mazoea ya huyu kondoo kunyweshwa maziwa na kuanza kunifuata. Kwa hiyo kama asubuhi ninapokuwa nimeamka, akisikia mlango unalia, ndio asubuhi ndio huwa tunamnywesha maziwa. Kwa hiyo akisikia mlango unalia anaanza kulia. Kwa hiyo analia saa nyingine mpaka hata sauti inamkauka. Ya nini tuanze kumtesa mfugo wakati na sisi ndio tuliompenda, tuliomlea. Kwa hiyo huwa anachukua anatembea naye. Hivi sasa hivi nimetoka naye Itua kutoka nyumbani, mimi naishi Nyibuko, nimeenda naye Itua kuangalia shambani kwangu. Kama unaona nimetoka shambani na karoti zangu hizi hapa. Na karoti zangu hizi hapa nimechuma shambani kwangu, nilikuwa nampeleka mteja. Unaona? Na pia ni mkulima wa karoti. Na kuna karoti ambazo hazijatoka, kama kuna mteja naomba awasiliane na mimi. Nilitumia usafiri wa bajaji. Niliondoka nyumbani kwangu kwa mguu mpaka stendi ya bajaji. Si mara ya kwanza. Kwa hiyo nilipofika kwenye bajaji, nikiingia kwenye bajaji na anaingia kwenye bajaji. Ni gari refu tu ndio anaweza anashindwa kuingia, lakini bajaji kama hii hapa hapa saizi naweza nikaingia hapa naye akaingia. Ananifuata na hakuna kitu chochote. Watu wengine wanasema mchawi au nini, hamna uchawi wote, ni mazoea ya kumzoesha mtu. Kama unaanza kumwambia mtoto mama na anasema mama, hawezi akasema kaka wakati unamwambia mama. Kwa hiyo na huyu kondoo ndivyo alivyo.
Yaani mimi toka nimezaliwa sijawahi ona tendo kama la leo. Yaani mtu anatembea na kondoo barabarani alafu anamfuata. Maana yake nini? Nakuuliza wewe mwandishi wa habari, maana yake nini? Kwanza hayo ni maonyesho au ni kitu gani? Naona kama sijui ni mambo labda ya ushirikina nafikiri. Sijawahi ona mimi kondoo mnyama akawa na akili kama binadamu, maana anamfuata kama mtoto wake. Unaona eh? Ehe. Lakini mimi siwezi jua. Ndio. Ila nitaka niulize mnatufundisha nini kuhusu hili tukio la leo? Ehe.
Kimsingi tuseme, yani naweza nikawa ninaliangalia kwa mtazamo chanya, kwa sababu kila kitu kinahitaji mafunzo. Kwa hiyo yawezekana yeye huyu kondoo alishaanza kupata mafunzo tangu akiwa mdogo, kama paka, mbuzi, mbwa, kwamba anapomzoea yule anayemlisha, kwa hiyo ana uwezo wa kumfuata kama mtu wake wa karibu kulingana na zile huduma anazompa. Hapana, mimi kwangu mimi naona hicho kitu ni mitazamo. Ni mitazamo. Mtu mwingine anaweza akachukulia kondoo Kwa jinsi ya kihistoria kwamba kondoo wanatumika katika mazingira labda ya matambiko na vitu vingine. Kwa hiyo kuona hali kama hii basi akaunganisha na ushirikina. Lakini kwangu mimi, mtazamo wangu, naona ni kitu cha kawaida, ni kulingana na yeye mwenyewe alivyomfundisha yule mfugo. Anaweza akamfanyia kitu chochote, kama ng'ombe tunavyomfundisha kulima, unaongea naye anakuelewa, anafanya kile unachotaka akifanye. Kwa hiyo mimi sioni kama ni 100% kwamba labda kuhusianisha kondoo na masuala ya kishirikina.
Mimi ninavyomfahamu mzee ni mfugaji mzuri na ninamfahamu na ofisi yake Iromba pale, amefuga kila aina ya mfugo, amefuga kuku, amefuga kondoo, amefuga mbuzi, ndivyo namfahamu. Lakini swala la kusema labda anatumia uchawi sio kweli.
Mi nafikiri ni mafunzo tu, maana hapa nilikuwa naongea na vijana, hata huyu anazunguka naye hivi, wana wengi tumetegemea kwamba angekuwa anazunguka na mbwa ambaye tumemzoea kwamba mbwa tunajua ni kawaida yake, mtu anaenda naye mahali popote anafuata, lakini mi nafikiri ni mafunzo tu. Nimetolea mfano kwa maana sisi tuna mbwa nyumbani, huyo mbwa bila tunazoea kama mbwa anakula nyama iwe mbichi iwe imepikwa kwa vyovyote vile, lakini mbwa wa kwetu sisi usipompa chakula wewe kama wewe hali chakula, na ana mipaka yake, hawezi kwenda sehemu bila wewe kwenda naye. Umeona? Kwa hiyo nahisi tu ni namna unavyo mtrain. Hata hayo ng'ombe unaweza kukuta naye ng'ombe, unaweza ukatembea naye kama mzee alivyofanya, ila sio kwamba labda kuna maajabu fulani, hapana.
Ni jambo la kawaida, sio la kushangaza sana, ila ni kitu ambacho kimeonekana cha ajabu kwa sababu kondoo tumezoea watu wanatembea na mbwa ndo wanafundishika, lakini mzee anaonekana ana uwezo mkubwa wa kuweza kumfundisha hadi kondoo aweze kumfuata anachokisema, ambacho ni kitu ambacho hakijazoeleka katika kwa huku Tanzania. Ila mimi nafikiri ni kipaji, angepata waendelezaji wangemwendeleza aweze kufundisha, hata kufungua labda kama kituo kwa ajili ya kufundishia wanyama, angeweza kufanyikiwa kimaisha zaidi. Mimi siamini sana kwenye ushirikina, sababu ushirikina sidhani hata serikali haiamini, kwa sababu hatuwezi tukauona. Sisi tunaona kitu ambacho jamaa anakifanya. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tusupport kitu kinachoonekana, sio ushirikina, sijui hatuwezi tukaprove.